Mtazamaji, kama kawa kama kawaida, kila siku ya Jumapili saa 2 KUTV hukuletea kipindi cha Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho halabu hufunza stadi zote za Kiswahili ikiwemo sarufi, msamiati, kusikiza na kuongea na hata vile vile ufahamu. Mie ni nahodha wako Padironga, na leo mjengoni tuna magwiji kutoka shule ya msingi Pefa. Ni walimu pia ni waandishi wa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Mmoja wao anaitwa Opetu, Bwana Opetu pia ni mwandishi ambaye ni tajika. Alafu wa pili anaitwa Vincent. Watatueleza mengi kuwahusu na vile vile tutazamia mada muda usiokuwa mrefu. Naam, marafiki, hali zenu labda?
Tuko sawa kabisa, tuko ngangari.
Mko vizuri.
Naam.
Kaka Vincent, hali za kwako? Labda nikupokeze mkono eh?
Mimi niko mzima, nashukuru.
Nashukuru sana, mmewanda kweli aisee.
Asante.
Mambo mazuri eh?
Kabisa.
Shule vile nilivyokuwa nkija nakwambia mambo mazuri, nimeona wanafunzi wakifanya mambo yao bwana.
Naam.
Wanafunzi wenu naona wanaheshima hali ya juu, nidhamu kweli kweli.
Tunachapa kazi. Nidhamu, adabu. Naam.
Naam, labda Vincent, kwa niaba ya yule mwanafunzi ama yule mtazamaji pale nje, ungemweleza usuli wako ni upi, labda yale ambayo unashughulikia katika shule hii?
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Labda kwa kuanzia mimi, jina langu ni Vincent Kimwele, mwalimu wa shule ya msingi ya Pefa, ambayo sana sana nafundisha somo la Kiswahili.
Naam, naam. Naam.
Pia ni mwalimu ambaye ninahusika sana na mambo ya michezo, masuala ya michezo katika shule hii.
Naam.
Mzaliwa wa gatuzi la Makueni, alikotoka mwenda zake Mutula Kilonzo, aliyekuwa msomi wa sheria.
I see.
Naam.
Vizuri. Labda narejea muda usio kwa mrefu kwako.
Asante.
Kaka Opetu, labda usuli wako licha ya kwamba tu watu wanakufahamu, wanakujua mwandishi, lakini mweleze kwa niaba ya yule mtazamaji angalau akujue kiduchu.
Naam. Asante kaka. Kwa hivyo jinsi umesema, jina langu ni Bwana Philip Opetu, mwalimu wa Kiswahili na mkereketo wa lugha adhimu ya Kiswahili.
Naam. Naam.
Na pia isitoshe jinsi ulivyosema mimi ni mwandishi. Kwa hivyo kufunza Kiswahili, nimefunza Kiswahili kwa muda mrefu sana.
Naam.
Kwa zaidi ya mwongo mmoja nimefunza wanafunzi hususan darasa la 8. Na kando na ufundishaji darasani pia nimeandika vitabu kadhaa.
Naam.
Kwa mfano nimeandika vitabu vya insha, kuna nimeandika novela na hata antholojia. Kwa hivyo ni mkereketo na ni mja ambaye nakipigania na kukitetea Kiswahili kwa hali na mali.
Naam. I see. Naam.
Naam.
Hivi wataka kuniambia kwamba hii novela ambayo umeandika hivi karibuni chaitwaje labda?
Naam. Novela ambayo nimeandika karibuni na ambayo niseme kwamba pia inajulikana, novela hii imeuzwa sana. Novela ambayo inaitwa Chanda Chema.
Chanda Chema.
Chanda Chema novela ambayo ina ndani kuna maudhui ambayo yanatokana na jamii pana. Kwa hivyo ukiangalia pale utapata maudhui masuala ya umaskini, masuala ya idili na kufanya kazi kwa bidii bila kwenda nguu, kuna masuala ya elimu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo novela ambayo mwanafunzi yeyote katika shule za msingi na hata shule za upili ambaye atasoma novela hiyo bila shaka atabobea katika lugha ya Kiswahili. Bila shaka. Naam.
Naam, naam, sisemi kitu maanake mambo mengi kweli kweli.
Asante. Naam.
Labda kaka Vincent, novela ya Bwana Opetu sijui kama mnaitumia darasani ama inakuwaje shuleni penu huku?
Naam. Na tunaitumia mimi kama mwalimu ambaye pia nimesimamia idara ya Kiswahili, nimeweza kuisoma mwenyewe na kwa hakika imenifaa.
Naam. Naam.
Tumeelezana mengi, tumekuza Kiswahili katika shule yetu, na kama walimu tunazidi kuchapa kazi, tunazidi kubobea ili kuweza kuhamasisha na kuwahimiza wanafunzi sana sana kukipenda Kiswahili.
Naam. Naam.
Naam.
Naam.
Kweli.
Hivi kaka Opetu, zile changamoto ambazo mnapitia katika kule kukuza lugha ya Kiswahili darasani, waweza labda kututajia matatu manne Zile changamoto ambazo labda unapitia kama mwalimu pale darasani kwa kukuza lugha.
Changamoto, jinsi umesema, changamoto ni tuna changamoto kadhaa.
Naam.
Kwa sababu umejua wanafunzi ambao tunafunza, wanafunzi ambao wanatoka katika jiji la Nairobi.
Naam.
Kwa hivyo utapata kwamba katika jiji la Nairobi ama jamii ama wazazi wengi, unapata kwamba wanafunzi wanaongea lugha ya Kimombo ama King'eng'e zaidi ya Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo pale shuleni ama darasani utapata ukifunza Kiswahili, baadhi ya wanafunzi wana dhana hasi kuhusu Kiswahili ama somo la Kiswahili.
Naam. Naam.
Wanastahili kuwa na dhana chanya. Alafu pia labda utapata kwamba kuna lugha ambayo inazungumzwa kule nje ambayo haifai, almaarufu kama Sheng. Kwa hivyo lugha hiyo pia inawachanganya wanafunzi.
Naam.
Kwa hivyo unapata kwamba wanafunzi hata wakiandika insha zao ama wakiandika sentensi zao ama kazi za ziada ama kiada, utapata kwamba kuna kule kuchanganya, unachanganya lugha sanifu na lugha ambayo ni ya Sheng.
Naam. Naam.
Kwa hivyo changamoto kama hizo zipo na tunajaribu kwa idili na bidii kuhakikisha kwamba tunawafaa na kuwasaidia kuimarika katika somo la Kiswahili.
Naam.
Naam, asante.
Sisemi kitu wala siongezi. Kaka Vincent, labda naam, changamoto.
Labda pia la kuongeza, tuna pia jamii husika katika mazingira ambayo tunaishi.
Naam. Naam.
Unapata kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo inaeleweka na wengi kwamba ni lugha ambayo ni hafifu, labda lugha ni ya wachache.
Naam.
Lakini ukija katika shule kama hapa, unapata kwamba ni lugha ambayo inastahili kufundishwa.
Naam.
Kwa hivyo kutokana na jamii, jamii pia ina wajibu wake katika ukuzaji wa lugha ya Kiswahili.
Naam.
Kuanzia kwa mzazi mwenyewe pale nyumbani, unapata pia mazingira. Yule mwanafunzi ama yule mtoto anapokuwa mdogo pale, unapata kwamba mzazi anamwelekeza sana sana katika lugha ya Kimombo.
Naam. Naam.
Lugha ya Kimombo labda inaeleweka ni kama ni lugha ambayo pia ni ya watu ambao labda wana vyao katika jamii.
Naam.
Naam.
Hivi unamaanisha kwamba jamaa wengi wanadunisha Kiswahili?
Naam. Tukianzia pale nyumbani kwa mzazi, majirani pale, jamii yote husika.
Naam.
Na labda nikiongezea kile ambacho nasema, jinsi anasema kwamba jamii, ama unapata anavyosema kwamba wengi wanadhani kwamba Kiswahili si lugha ya wasomi.
Naam. Naam.
Nami nakataa kabisa kauli hiyo, kwa sababu wapo wasomi wengi, maprofesa, watu ambao ni magwiji na wamebobea, na ni watu ambao ni bora katika Kiswahili na pia ni wasomi. Kwa hivyo Kiswahili pia si ati ni lugha ambayo si wasomi. Wapo wasomi ambao wamebobea katika Kiswahili. Naam.
Naona kinalipa, maanake hata ukiangalia nyuso zenu.
Kiswahili kinalipa, kinalipa na kinazungumzwa ulimwenguni kote, wala si katika nchi ya Kenya pekee ama bara la Afrika.
Naam.
Hata ukienda uzunguni kule ama Ujapani, Uchina, utapata lugha ya Kiswahili kinazungumzwa.
Naam.
Kwa hivyo lazima tukipatie Kiswahili hadhi ambayo inahitajika hapa nchini.
Ambayo inastahili kwanza.
Naam.
Naam.
Ukiangalia vile sana sana viongozi wetu, kuanzia pale bungeni, utapata sasa ile lugha ya Kiswahili haipewi kipaumbele.
Naam.
Unapata wanapokuwa na mijadala yao, wanatumia sana sana lugha ya Kiingereza, ya Kimombo.
Naam.
Kwa hivyo unapata pia viongozi wetu wanahusika sana, wana wajibu sana katika lugha hii na pia katika kuieneza katika nchi yetu.
Naam. Naam.
Naam.
Bwana Opetu, tarehe 7 mwezi wa 7 naona inabisha hodi, ni kama wiki moja wiki mbili hivi, na ni siku ya kushughulikia swala zima la Kiswahili.
Naam.
Nyinyi kama watetezi wa lugha hii adhimu ya Kiswahili, sote kwa pamoja, wewe waonaje, una nini ifanyike, ama serikali ifanye nini, jamii ifanye nini kwa ujumla?
Serikali siku hiyo najua ni siku ambayo ni siku ya Kiswahili, siku ambayo imetengwa ulimwenguni kote, Kiswahili kimetambulika.
Naam.
Kwa hivyo wanajamii wote wanastahili kuja pamoja na kuendelea kukipigania Kiswahili na kukipatia nafasi zaidi katika jamii.
Naam.
Na pia serikali inastahili kubuni sera ambazo tutasema kwamba zitasaidia katika kukuza lugha hii. Na hata kama kuna uwezekano basi panastahili kuwa na baraza la Kiswahili nchini Kenya, kwa sababu ukiangalia nchi kama Tanzania kuna baraza la Kiswahili ambalo linahusika na kusanifisha na kuhakikisha kwamba Kiswahili ambacho kinatumika kama msamiati ambao unatumika katika nchi hiyo na hata katika taasisi za elimu ni Kiswahili ambacho ni bora. Kwa hivyo mimi kulingana na maoni yangu ama mtazamo wangu, basi tungekuwa na baraza la Kiswahili nchini Kenya.
I say, Kaka Vincent, labda uchangie kidogo, manake kichango ni kuchangizana.
Naam.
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 Labda nikitilia uzito jinsi kakangu alivyosema, pia ningerai kwamba serikali ingechukulia hili kama jukumu, hata kuitenga angalau hata siku moja katika nchi yetu Iwe ni siku ambayo imetengwa ya kuzungumza tu Kiswahili, tukianzia kwa rais mwenyewe, wanavyofanya mambo yao ya kiserikali.
Naam. Naam. Naam.
Angalau pia lingekuwa ni jambo ambalo lingetufaa sana.
Naam.
Naam.
Na jinsi anavyosema, iwapo patakuwa na siku ambayo inatengwa kwamba siku hiyo ni ya Kiswahili, ama unapata kwamba wabunge wetu katika bunge la seneti na hata bunge la kitaifa wakizungumza Kiswahili, wakikizungumza tu Kiswahili ambacho kina makosa na Kiswahili ghalati, wajaribu wafanye utafiti wao ili kwamba wakizungumza Kiswahili kiwe Kiswahili sanifu, kwa sababu kuna siku moja hapo waliwahi jaribu kutoa hoja zao na kujadiliana katika bunge, na Kiswahili ambacho kilitumika bila shaka kilikuwa kibovu sana.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo Kiswahili sanifu kisisitizwe hata bungeni.
Naam. Nakumbuka Samia Suluhu alipozuru Nairobi, nafikiri mwaka jana, katoa makosa makosa pale hapa na pale,
Naam.
Kuhusu
lakini ni vizuri magwiji kama nyinyi wanaweza labda kuhusisha jamii, wale magwiji wowote wale kutafsiri lugha
Naam.
na kushirikiana.
yote labda ya Kichina kwa Kiswahili katika kushirikiana.
Naam.
Ni kweli.
Swala la kufeli kwenye mitihani na kufaulu, na nahisi kwamba wapwani kidogo, ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba wapwani aghalabu hufeli sana kwenye mtihani wa Kiswahili, na wao ndo wanaozungumza kile Kiswahili chenyewe kile.
Naam.
Iweje watu wa bara huku Nairobi, Nakuru, Naivasha, hii miji ambayo iko huku bara huwa inatia fora kwenye mtihani. Wewe unaona ni nini, labda maoni yako kutokana na swala hili zima?
Labda tukizungumzia Kiswahili kule katika mwambao wa pwani, utapata jinsi kaka Opetu alivyozungumzia kuhusu lugha ambayo labda almaarufu Sheng imewaathiri sana wale wanafunzi wa kutoka katika sehemu za pwani na pia jamii nzima kwa jumla.
Naam. Naam. Naam.
Unapata kuna mambo mengi sana katika sarufi, katika uandishi, unapata lugha ile ya Sheng imewaathiri sana, na hivyo basi kutilia doa katika matokeo yao ya mtihani na pia kufanya vyema.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni kuhimizana ili kama ni Kiswahili kiwe ni angalau ni Kiswahili ambacho ni sanifu kwa wanafunzi wote, kuwashirikisha pia wazazi, walimu, ili tuwe kielelezo chema katika wanafunzi katika jamii husika.
Naam.
Naam.
Kaka Opetu.
Kile ambacho amesema ni ukweli na sina hoja nyingine kuliko hiyo.
Naam.
Kile ambacho anasema ni kwamba mjua pwani, labda tofauti ni kwamba kuna jinsi wa pwani wanakizungumza Kiswahili kwa lafudhi ambayo inapendeza na utamu, lakini pia unastahili kujua kwamba kuna jinsi unastahili kuongea Kiswahili hicho kwa lafudhi hiyo, lakini pia kuna Kiswahili sanifu sasa.
Naam.
Kwa hivyo labda katika kufeli, labda wameshindwa kutofautisha na kutenganisha kwamba Kiswahili si kuzungumza tu ili mtu afurahie ajue jinsi unavyozungumza, lakini pia ni usanifu wake.
Naam. I see.
Kwa hivyo inastahili kusisitiza kwamba Kiswahili ambacho kinazungumzwa ni sanifu, na masuala ya ngeli na sarufi na uambatanishaji wa ngeli unasisitizwa.
Naam.
Naam.
Labda kwa kuwa muda.
Labda jambo la kuongezea labda, ninakumbuka vizuri kuna huyu mwanasiasa ambaye sana nilimpenda kumsikiliza katika uongozi wa hayati Mzee Moi.
Naam. Naam.
Mwanasiasa alikuwa anatoka kwetu kule katika gatuzi la Ukambani. Alijulikana sana Mulu Mutisya. Nakumbuka siku moja katika hafla alikuwa mfawidhi katika hafla moja ya kumkaribisha rais. Alikuwa mfawidhi katika hafla ile. Alimtaja rais ambaye pia wakati ule alikuwa mamlakani, hayati Mzee Moi, alimtaja kama hayati. So unapata pia kufanya utafiti ni jambo ambalo linafaa zaidi katika lugha.
Inafaa. Naam.
So alimtaja kama hayati Mzee Moi.
Naam.
So ni jambo ambalo labda liliwastaajabisha wengi.
Naam. Naam.
Hivyo tunapozungumza, tunaposoma lugha ile, pia tuzingatie sana kufanya utafiti wa kina, labda ya kuzungumza, labda kuandika.
Naam.
Unapata pia katika vitabu vingi ambavyo tunavisoma vina kasoro, vina dosari katika Sarufi.
Naam. Naam. Aisee kaka Opetu, maanake muda umetupa kisogo.
Naam.
Labda takrima zako za mwisho, labda sekunde kama 10 hivi ama 20.
Basi mimi nashukuru na nataka kuambia watazamaji wote pamoja na wakereketwa wa Kiswahili kwamba tuendelee kukipigania Kiswahili, tuendelee kukikuza Kiswahili, tuendelee kufundisha Kiswahili na kuzungumza Kiswahili sanifu.
Naam. Yes.
Kama ni shuleni, kama ni katika, tuseme, katika mikutano ya kisiasa, kama ni popote pale. Kwa hivyo tuendelee kukitumia Kiswahili kwa mapana na marefu, kwa sababu Kiswahili ni lugha adhimu na pia Kiswahili kinalipa. Kiswahili ni kama ni kazi. Kuna wengi ambao wanafanya kazi kama wanahabari, walimu, na wanapata hela. Kwa hivyo Kiswahili ni lugha adhimu. Naam.
Kaka Vincent?
Naam. Jinsi alivyosema kaka Opetu, sina la ziada ila ni kuhimiza jamii yote kwa jumla tuweze tu kushirikiana katika kukuza lugha hii. Tuanzie pale pale mashinani, tuanzie pale pale nyumbani kwa wazazi na pia washikadau wote, tuweze kuhimizana, tuweze kushirikiana ili tukaweze kukuza lugha ya Kiswahili.
Aisee mtazamaji, baada ya mahojiano hayo mapevu, wacha tumeze tama la maji, alafu tunarudi muda usiokuwa mrefu.